بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1447, katika darasa ya tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tulifikia tafsiri ya Suuratul Maaidah aya 51. Insha Allah ta'ala tuanza kusoma katika al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran al-Karim, kisha insha Allah ta'ala ikiwa muda utakuwa bado upo tutamalizia kusoma tafsiri Ibn Kathir rahimahullah. Aya ambayo tutaanza nayo leo ni aya 51. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين آمنوا، أي يا أيها الذين آمنوا بالله وبرسوله، enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume wake sallallahu alayhi wasallam. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, ay la taj'alu min alyahudi wan nasara hulafa wa asfiya tuwalunahum, msiwachukulie katika mayahudi na manasara wafanya marafiki ndio vipenzi vyenu mkawa mwapenda. Ba'dhum awliya'u ba'd, ay falyahud inma yuwaluna ahla millatihim wan nasara inma yuwaluna ahla millatihim. Kwani mayahudi wao huwapenda na kuwanusuru wale waliokuwa katika mila yao, yani bimaana wayahudi wenzao, na manasara kadhalika na wao pia huwapenda na kuwanusuru watu walio katika mrengo wao wa kinasara. Kila mmoja alaykum salam alalia upande wake. Ba'dhum awliya'u ba'd wa kila alfariqaini tajma'uhum muadatukum, na makundi haya yote mawili kinachowakusanya wao ni kitu kimoja, wote ni maadui zenu, hata wakiwadhihirishia kitu gani. Allah subhanahu wa ta'ala asema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia wewe mayahudi na manasara mpaka utakapofuata mila yao. Maadamu hujafuata mila yao hawajakuwa radhi na wewe mpaka ukubali kufuata mila yao. Kuna baadhi ya zanadiqa utawasikia wasema hii aya lakini ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuambiwa sisi. Kuna shubha hiyo itoa kuwa hawatamridhia Mayahudi na Manasara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusema ikiwa haturidhiwa Mtume Muhammad turidhiwa sisi? Yani kwa akili yako timamu, ikiwa hawataridhia kwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka awe Myahudi au Mnasara ndio watamridhia. Mimi na wewe nani? Kuna watu wengine wakizungumza maneno hata hawaelewi wazungumza nini. Hawa watu hawawezi kuwa radhi na wewe mpaka ile siku wewe utafuata mila yao, hatta tattabi'a millatahum. Na haya ni maneno ya Allah jalla fi ula, asdaqul qailin. Kwa shiarati hizi wanazinyanyua leo za masala ya wahdat al-adyan na mengineo, haya ni maneno tu ya upuzi, kwa sababu siku zote mlengwa ni mtu wa haki atanazal, ama yule mtu wa batil tayari yeye ajua yuko kwenye batil, ana kitu gani cha kutanazal? Mimi nikuulize wewe, ukisimama na Myahudi na Mnasara, Myahudi na Mnasara ana kitu gani cha kukosa wakati yeye tayari yuko kwenye kufuru? Wewe ndiye mlengwa, kuwa wewe utanazal katika mambo yako na wewe pia uwe kama wao. Na haya pia Allah ameyazungumza katika kitabu chake, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hilo ndilo nilitaka. Watamani sana lau kama nyie pia mtakufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa. Kwa hizi shiarat mnazoziona leo za kila mahali kuwa watu wa dini ya Ibrahim kama wanavyoita, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, bali na mitume wote waliopita walikuwa katika Uislamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema makundi yote mawili haya kitu kimoja cha wakusanya, kuwafanyieni nyinyi uadui. Ndio leo katika ulimwengu ukitizama nguvu ambazo za ulimwengu kubwa ziko katika upande wa Manasara. Ameshikana nani? Na Myahudi. Adui yake nani? Muislamu. Adui yake wala si Muirani, wale wankosana na maslahi yao wale. Lakini wewe tena, wewe Muislamu msunni ndiye adui. Wewe ndio adui mkubwa. Wewe huwezi kutanaza na haya maneno tunayozungumza. Makundi mengine mapotofu yaweza kutanaza. Na ndio maana ukakuta kuwa kwa mfano walipotaka wale waliounda ule mswada wa Rand kuja kuyeyusha Uislamu, kuna kitu chaitwa Rand, nafikiri wengi wenu labda mjasikia. Yani kuna mwanamke wa Kiyahudi amefanya utafiti kuhusu Waislamu, kukawa kuna mswada watakaotekelezwe katika kuyeyusha Uislamu ili usiwe kana wanavyodai wao na msimamo mkali. Umeelewa? Ule Uislamu uwe umeyayushwa yayushwa, yani wale watu walegeze kamba. Kwa katika kuchunguza, wakachunguza wakakuta kuwa watu wa bora kabisa wa kuwatumia katika kupenyesha haya wanaoyataka ni watu wa tasawuf, masufi. Wajua kuna clip moja azungumza Al-Baghidh Al-Jufri akasema, ايوه yaquluna anana jalasna ma'a muassasat Rand, hadha sahih, yakubali, si ati wakataa. Kwa ile muassasat Rand wamewaita, akaenda Al-Izairig ambaye ni msufi kutoka Sudan, na ili wazungumza yeye. Kuna clip yazungumza Izairig asema wameitwa Congress. Unajua Congress, Majlis Shuyukh ya wale wenyewe wale wako nyuma wale wa Marekani, wameitwa Congress Ali al-Jufri na Izairig. Sasa Izairig angenyamaza, asingesema, watu wasingejua, lakini yeye maskini wajisifu asema duitu ana wa akhi Ali al-Jufri fi al-Congress wa kunna fi saf al-awwal. Mshaona clip fi saf al-awwal, tena wakaitwa saf al-awwal. Kisha akajisifu akasema kuwa Congress imekubaliana Kuwa wale Waislamu ambao ni wakati na kati kabisa ni manhaji ya tasawuf. Kisha watu wake wapiga kelele, tazkia toka kwa nani? Kwa Congress. Kwa nyinyi ndio Waislamu wa sawa nyinyi. Sasa nyinyi hivi sawa. Kwa hiyo wakawa watumiwa wao katika kuuchefua Uislamu urudi katika kuwa ni dini majimaji, haina mwelekeo. Lakini wallahi vile watakavyokuwa wapanga na Allah subhanahu wa ta'ala na mipango yake. Na haya tunayoyazungumza haimaanishi kuwa Muislamu amdhulumu mnasara ama Myahudi, la la la, hatuko huko sisi. Jambo la alwala wal bara liko ndani ya moyo wako, hakuna mtu yualiona. Alwala wal bara liko ndani ya moyo wako wewe. Uislamu haukukataza wewe kufanya biashara na asiyekuwa Muislamu. Haukukataza Uislamu wewe kuwa mwadilifu na asiyekuwa Muislamu, bali umekuamrisha. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Dini haikukataza wewe kuwafanyia wema na uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Lakini tusema misimamo yetu ya dini ibakie vile vile. Usimfanye huyu ni kipenzi chako. Ama muamala wa dhahir wa kidunia, amekuja dukani wauza ukanunua, masala mengine. Lakini masala ya kuyeyusha dini yako na kuangusha misimamo kwa ajili ya wao, hapo utakuwa umeingia pabaya. Allah subhanahu wa ta'ala akutahadharisha, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kwa kukitokea ukawa wawapenda ndani ya moyo wako, waliyadhu billah. Sasa hapa waingia katika hii aya, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, fa innahu minhum, ay waman yatawallahum minkum fa innahu fi idadihim, anayewapenda hao akawapenda hao kufara ndani ya moyo wake akawa yuwapenda kwa ule uovu wao na dini yao waliokuwa nao, akawapenda wale, basi yeye ni katika wao. Bimaana atoka katika Uislamu iyadhan billah, akiwapenda kwa dini yao ile ya batil. Ama muamala wa dhahir, kufanya nao biashara na kufanyia kazi, wamfanyia kazi, masala mengine haya hayaingii hapa. Lakini kuna kule kuwapenda ndani ya moyo wako, wawapenda na dini yao ile ya batil, wapenda wanusuriwe juu ya Waislamu. Allah wanusuru, hawafanyi wao wana nguvu juu ya Waislamu. Hii sasa ni kufur, iyadhan billah. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimina bisababi muwalatihim lilkuffar. Allah hawaongozi watu madhalim kwa sababu ya kuwapenda na kuwanusuru makafiri. Kwa hivyo ile ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atutahadharisha nalo sana, tulitanabahi tusije tukaingia katika mtego kama huu, iyadhan billah. Na haswa katika hii asri tunaoishi, jamaa wana uadui. Wajua, ukikaa chini wewe Muislamu ukafikiria kuwa uko salama, kuwa hakuna mtu yuwakaa akupangia wewe, wewe ni mughaffal sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashakueleza katika kitabu chake vitimbi wanavyovifanya watu hawa, akakuwekea wazi kabisa. Wao hawatatulia mpaka wewe ufuate mila yao, ndio watatulia. Walan tardha anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wala yazaluna, hawatawacha kuwapigani nyinyi vita mpaka wawarudishe nyuma muiwache dini yenu, ikiwa wataweza hivyo. Ikiwa wataweza watafanyika paka. Kuna nchi ina historia kuwa kulikuwepo na Waislamu, Kama sikukosea ni wale nimeona tarehe, sijui kama inshallah iwe ni hivyo tarehe, nafikiri ni Tanzania, kina Abushiri ama nani wale waliopigana na manasara wa Kijerumani, wakaminyana wakapigana, lakini mwisho wa kwisha wakazidiwa kile silaha ambazo walikuwa nazo wale zilikuwa zina nguvu zaidi, wakakamatwa. Nimeona si kitambo kuna mtu aeleza historia kuwa walikuja mapadri wale kabla ya wale watu kusimamishiwa hukumu ya i'dam, kuuawa, wakawa waambia ukikubali kuwa mnasara utasamewa, utaachiwa uende zako. Na katika hali kama hii yaingia illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kwa sababu walikuwa wauawa hakika. Hawa wako katika hali ya kuwa watauawa, kwa wakawa wengine wakubali, si kwa kuwa wako radhi, wakubali kuwa sawa. Kumbe ilikuwa ni makri wafanya ule. Baada ya kumaliza waulizwa, wataka jina gani wewe kama wabatizwa? Sasa mimi nataka niitwe Joni. Waandikwa jina pale Joni, Joni Ramadhani Kaingu. Haya, mweke kando. Na wewe waitwa nani? Mimi nataka niitwe fulani. Kwa hiyo wakawa wachagua yale majina yaandikwa pale. Kuna sehemu kule na yameandikwa yale majina mpaka leo. Sasa huyu anaeleza sema haya si majina yao, hao walazimisha kuwa majina yao ni haya, lakini si majina yao. Kisha wakawaua hivyo hivyo wote, wakawaingiza katika mtihani kama huo, kisha wakawaua wote, hawakubakisha hata mmoja, wakawaua. Kwa hiyo hawa hawana raha wao mpaka wewe ufuate mila yao. Kwa usikae ukafikiria kuwa wewe uko salama, hakuna mtu ya kufikiria. Wallahi kuna watu wakaa chini wafikiria vipi watawapotezeni nyinyi. Hakuna kitu kinachowaumiza kama wanawake wenu wakajistiri wakakaa vizuri na heshima. Namna familia za Kiislamu zilivyoungana, kuna mama, kuna baba na watoto waleleka vizuri. Hili jambo wa magharibi hawana. Familia nyingi zimesambaratika, watoto hawawajui baba zao. Kuna muozo wa hali ya bia ile na mazingira waliokuwa nao, kuna muozo mkubwa sana katika upande wa kifamilia na watoto na mengineo. Sasa hili jambo kwa nini liwe kwao nyinyi hamuna? Unaona? Wewe wamuona mtoto Masha Allah aishi katika familia yake, amjua baba yake, amjua mama yake. Ndiyo yaweza kutokea talaka na mambo mengine, lakini tuzungumzia umuman, yani kwa watu waishi vizuri katika familia na malezi mazuri na maadili na tabia. Wallahi kuna watu wakiona tabia mtoto wa Kiislamu washangaa sana. Washangaa sana waweza kufanya. Kwa mfano, mtoto wa Kiislamu aliye na heshima yake akimwona mtu mzima yotembea ana mzigo, yafanya nini? Aenda mbio ampokee ule mzigo amsaidie. Kuna akhi mmoja alisafiri akaenda nchi katika hizi nchi za kimagharibi. Asema siku moja mmeona mtu mzima ambeba mzigo, nikaenda nikampokelea nikamfikisha paka nyumbani. Yule mtu mzima niangalia, asema amuulize, wewe watoka wapi wewe? Yani yule mtu mzima mwenyewe yuwashangaa, sikwambii vijana wenzake. Yuwashangaa, sijaona mimi mtoto yuko hivi. Ambapo hapa sisi tutaliona ni jambo la kawaida tu, mtu yafanye. Sasa waishi katika society ina muozo, na wao hukaa pia wakafikiria kwa nini wale waishi vile, waishi vizuri tu, watu wana heshima zao, waheshimiana, wanawake wao wanajistiri, tutafanya vipi kuwatoa? Ndio leo waona zile mambo ya feminism sijui nini, makundi mbalimbali yale, kazi yao ni kutafuta njia yoyote waharibu. Wa illa nitaonyesha mfano. Mfano hili jambo la kuoana waume kwa waume, wacha tuliite wazi. Hili jambo la ushoga ambalo liko kule kwao, kulikuwa na haja gani wao kulileta lazima katika nchi zingine?
Hebu muwaulize, ikiwa nyinyi mambo yenu nyinyi, kuna haja gani hili jambo lenu mkalilazimisha kwenye nchi zingine pia liletwe? Sio mwanaelewa ninachokizungumza? Nani aliyekwambia kuwa huku watu wataka ushoga katika nchi hizi? Mwanzo tuseme haya mazingira ya Kiislamu, nani amkwambia watu wataka mambo kama haya? Ama tuseme Afrika huku, Afrika hilo jambo ni jambo la ajabu sana, la aibu kubwa. Nani afikiria kitu kama hicho? Lakini ukaona walazimisha. Kwa nini? Kwa nini tuwe sisi pekee yetu mashoga na nyinyi hamui huko? Sisi pia tutaka nyinyi mwe mahanifi. Kwa hiyo mpaka kutumia nguvu, yaweza nchi ikafungiwa kiuchumi, ikawekewa vikwazo, sababu ni kulazimisha uhanithi katika ile nchi. Yani kufikia hali kama hiyo. Kwa nini nyinyi mwaishi katika maadili mazuri, sisi watoto wetu wameharibika? Kwa lazima na nyinyi pia tuwaharibu. Na nyuma yao ukiwakuta utakuta katika nchi hizi kubwa kubwa kuna Mayahudi. Mtu aweza kuuliza, Mayahudi si wadai wao ni watu wa Mungu? Mbona wafanya vituko hivi? Kwa sababu wao waitakidi wao ndio binadamu, nyinyi nyote wameumbiwa wao ni wanyama, hamuna maana nyinyi. Kwa mweza kupotezwa kwa njia yoyote ile, lakini hamna faida yoyote nyinyi katika ulimwengu. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Ay fatara ayuha ar-rasul almunafiqin ضعفاء الإيمان yubadiruna ila muwalati alyahudi wan-nasara qailin, utawaona ewe mtume wanafiq wenye imani dhaifu wakimbilia katika kuwafanyia urafiki na kawakaribisha na kuwanusuru mayahudi na manasara, huku wakisema nakhafu an yadhfura haulai, tuogopea wale wapate ushindi, sije wakashinda wale na sisi hatuko na wao. Watakunu lahum ad-dawla fayanaluna minhum makruh, isije wao ndo wakaja wakashinda kisha yakatupata sisi yale ambayo hatutaki yatupate kutoka kwao, wakatudhuru sisi. Nakhsha an tusibana daira, kwa bora tuwafanye wale ni watu wa karibu na sisi, ili hata wakishinda sisi tuko na wao pia. Fahamu vizuri, tuko pamoja. Fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ay fala'alla Allah an yaj'ala adh-dhafara lirasulihi wa lilmu'minin, huenda Allah akajalia ushindi kwa mtume wake na waumini. Au ya'tiya biamrin min 'indihi tandafi'u bihi sawlat al-yahud wa man yuwalihim, au Allah subhanahu wa ta'ala ikaja akaleta amri kutoka kwake ikazuia wale mayahudi na wale wanaonusuriana na wao kuweza kuwafikieni nyinyi na madhara yote hata wakishinda. Fayusbiha almusari'una ila muwalatihim nadimina ala ma akhfawhu min an-nifaqi fi qulubihim libutlan ma ta'allaqu bihi min asbabin wahiya. Wakawa wale waliokimbilia katika kuwafanyia wale mahaba, wakawapenda, wakawa na wao, wakawanusuru, wakapatwa na majuto kwa yale waliokuwa wakiyaficha katika nyoyo zao katika unafiki, iyadhan billah, kwa sababu kile walichoshikilia kile katika njia wanaona kuwa watapata nusra kimefeli na kuanguka kwa sababu ni dhaifu. Tizama sasa, wewe umesimama na wao, kisha Allah amewapa nusra na ushindi waumini, wenda wapi? Na haya maelezo zaidi tutasoma kwa tafsiri Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akieleza haya. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. أي ويقول المؤمنون متعجبين من حال هؤلاء المنافقين. Na waumini wasema wakistaajabu na hali ya hawa wanafiq. Ahaulai alladhina halafu muakkidina aymanahum innahum lama'akum ayuha almu'minun fil imani wan nusrati wal muwala. Hawa sio wale walikuwa wakiapa. Unajua wanafiki kwa kuapa, walikuwa wakiapa tena wakitilia mkazo katika viapo vyao na yamini wanazoapa kuwa wako pamoja na nyinyi enyi waumini katika imani, wako na nyinyi kuwanusuru na kuwa karibu marafiki zenu. Lakini habitat a'malum, batalat a'malum, amali zao zote zimebatilika na kupondoka. Fa asbahu khasirin bifawati maqsudihim wama u'idda lahum min adhab, wakawa ni wenye kula hasara. Mwanzo malengo yao waliokuwa wakiyataka kwa ajili ya wakafanya urafiki na wale kufara hawakuyapata, na jambo la pili pia ile adhabu aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira ni adhabu kubwa mno aliyoandalia hawa watu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha katika hizi aya kutokamana na kuwafanya watu hawa ndio wasiri wetu, watu wa karibu, hawana kheri na sisi. Tukija katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah, qala rahimahullah: yanha tabaraka wa ta'ala ibadahu almu'minina an muwalati alyahudi wan nasara alladhina hum a'da'u alislam wa ahlihi qatalahum Allah. Thumma akhbara anna ba'dahum awliya'u ba'd, thumma tahaddada wa tawa'ada man yata'ata dhalika faqala wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Akataza Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waumini kutokamana na kuwafanya ni marafiki na vipenzi vyao Mayahudi na Manasara, ambao ni maadui wa Uislamu na Waislamu. Ingawa kama nilivyotaja hili, ukiangalia katika asri ya leo ile nifaq ilivyoingia, baadhi yao huogopa kudhihirisha hili jambo, lakini hili lipo na kama vile Allah alivyosema. Na ukipata mahali wana nguvu utaona walidhihirisha wazi, na katika sehemu mbalimbali ambazo wao ndio wana nguvu zaidi wadhihirisha wazi. Ukaona kosa lile lile alifanya mtu mwingine likaonekana si chochote, lakini akilifanya Muislamu likakuzwa lile kosa balaa. Mara ngapi nyinyi muona kuvamiwa misikiti katika nchi za kimagharibi, wakauawa Waislamu ndani ya misikiti, na mtu akaja akavuta yeye avuta video sawa vile anavyofanya vile vituko na kuwaua Waislamu. Kisha akatokea khariji mmoja akafanya kitendo kama kile kile, na pengine labda afeli huko anakokwenda, hata asifaulu katika yale malengo yake ya kikhawarij anayotaka kuyafanya. Lakini katika kila habari itakuja kumeshikwa gaidi mkubwa, lakini yule wao haitwi gaidi, na kile kitendo alichokifanya ni kile kile, hakuna tofauti, lakini ni katika hali ya kuuchafua Uislamu na kuwa Uislamu ni dini inayoeneza fujo na vita na balaa kila mahali. Lakini ukiangalia ni wao wanaopanga kuharibu jina la Uislamu na Waislamu. Kwa ni maadui wa moja kwa moja. Qatalahumullah. Thumma akhbara anna ba'dahum awliya'u ba'd, kisha akatoa habari kuwa baadhi ya wao wapendana wao kwa wao, kila mmoja mnusuru mtu wa mila yake. Thumma tahaddada wa tawa'ada man yata'ata dhalika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawatishia na kuwakamia wale wanaofanya tendo hili. Faqala wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, anayewapenda wale basi yeye ni katika wao. Kwa kitu chochote ambacho ni alama ya muwala Muislamu kwa asiyekuwa kwa hao kufara, yatakikana Muislamu ajiepushe nacho kitu kama kile. Nitawapeni mfano. Kuvaa jezi ya mpira kisha nyuma inaandikwa jina la kafiri ni jambo la makosa makubwa sana, ambalo watu waliona ni jambo dogo tu. Na kuna wengine kwa namna walivyoathirika na wakufara mpaka majina yao pia leo yamekuwa yabadilika. Kwa hivyo waweza kumwona mtoto wa Kiislamu aitwa kwa mfano Muhammad, ukamwona aitwa Modinho, Modinho sijui alafu yovaa t-shirt ya mpira nyuma naandika Modinho, kwa sababu kuna mchezaji aitwa sijui nini inyo mwisho na nyo, sasa yeye pia Modinho badala ya Muhammad. Na kuna majina nishaona mimi vijana wakiweka.
Fulana zao nyuma waziandika majina kama haya. Yani kuonyesha namna gani vijana wengi sana wameathirika na mambo kama haya. Wallahi nakumbuka kuna siku moja kila mmoja kila saa yamtaja mchezaji fulani kafiri. Nikamwambia wewe watakia nini kijana? Huyu kafiri. Ah bwana maalim hapo, huyo si kafiri bwana. Nani? Huyu Mkristo bwana. Si kafiri. Ah. Yani hii yaonyesha nini? Kuwa wewe wampenda. Wampenda kiasi cha kuwa mpaka wamtetea katika jambo kama hili. Wallahi hii hatari shekhe. Kuna watu yuwampenda kwa moyo wake, wengine aweza kupenda mpaka yale mahaba yaweza kumpeleka kwenye kufuru, iyadhan billah. Sababu anayejua kilichoko ndani ya moyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mahaba wanaokuwa nayo, na watu wanawazimu kweli kweli. Na haswa jambo la mpira limewapelekea watu wengi sana kuwapenda watu ambao hawastahiki kupendwa, lakini wakawapenda kweli kweli. Yuko tayari kuteta na mwenzake, bali wengine mpaka wafikia kutozungumza, sababu ni timu za mipira na wachezaji ni hao kufar, iyadhan billah. Takia nini ya akhi? روى ابن أبي حاتم أن عمر أمر أبا موسى الأشعري أن يرفع إليه ما أخذ وما أعطى في أديم واحد، وكان له كاتب نصراني فرفع إليه ذلك، فعجب عمر وقال إن هذا لحفيظ، هل أنت قارئ لنا كتابا في المسجد جاء من الشام؟ قال إنه لا يستطيع. فقال عمر أجنب هو؟ قال لا بل نصراني. قال فانتهرني وضرب فخذي، ثم قال أخرجوه، ثم قرأ أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. عمر رضي الله عنه وأرضاه alimwamrisha Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, sababu alimweka kule Iraq kwa yeye ni wali, sababu Amirul Mu'minin ni Umar, lakini alikuwa na maamiri wale ulat, akiwaweka wali huku wali huku. Kiswahili waita liwali, eh? Liwali sio? Naam, yani wali al-Kufa, wali al-Basra, walikuwa kieko wali Sham, yule yuko kule kwa niaba ya Amirul Mu'minin. Sasa Abu Musa al-Ash'ari akampa kazi ya kuandika. Kuna kazi ya vitu ambavyo vinahitajika kiserikali viandikwe, akampa mnasara afanye ile kazi, na ni jambo ambalo lawahusu nani? Waislamu. Sa Umar akamwambia, hebu niletee listi fulani ya watu fulani, shughuli fulani nataka kufanya naye. Bas Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda akawa yule mwenye kumwandikia katibu wake ni Nasrani. Akamwambia yule mnasara, Amirul Mu'minin ataka tufanye jambo fulani, andika. Ni bwana akaandika. Umar radhiyallahu anhu arda akafurahishwa na namna yule bwana alivyoandika, kabla hajajua kuwa ni mnasara. Sema huyu wajua vizuri kuhifadhi na kuweka hisabu na kila kitu. Kisha akamwambia, utakwenda kutusomea kile ulichokiandika pale msikitini. Sababu toka Sham. Alipokuja kule akamwambia, utakwenda kutusomea. Yule bwana akasema siwezi, yani kuingia msikitini kusoma. Sasa Umar akashangaa. Faqala Umar, ajunubun huwa, kwani ana janaba huyu? Hata hawezi kuingia msikitini? Qala la bal nasrani, la sivyo, mimi ni mnasara. Qala Abu Musa sema fantaharani wa daraba fakhidhi thumma qala akhrijuhu. Akamkemea sana Abu Musa, kwa nini wafanye hivyo? Akampiga kwenye paja lake, muondoe hapo, sitaki kumuona huyu mtu hapo. Akamuondoa pale. Kisha akasoma hii aya, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Na haswa haswa katika yale mambo ambayo ni asiri, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Haswa katika yale mambo ambayo ni asiri ya mtu, Achunge sana kumchukulia mnasara ama myahudi ndiyo mtu wake wa karibu, ndiyo msiri wake, na haswa lile jambo likiwa lagusa umma wa Kiislamu. Hawakutakii khairi wewe. Wewe angalia Rafidha wao kwa wao hawapendani, wao kwa wao watobodiana siri. Kisha wewe umfanye Rafidhi kwa mfano Shia ndiyo mtu wako, ndiyo msiri wako. Yeye kazi yake ajua mambo yako ya siri katika serikali yako. Ndio Ibn al-Alqami akawa ni sababu ya kuiangusha daula al-Abbasiyya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa akitoa siri za serikali kwa maadui wa Waislamu, na yuko pale kama waziri. Waziri alwala walbara haiko na wale aliokuwa nao, iko na watu wengine. Na ndio ukaona leo kwa mfano haya yanayojiri katika ulimwengu, Irani zaidi ya 80% wasema ya makombora yao waelekeza katika nchi za Kiislamu za Kiarabu, kisha yale yaliyobakia yaelekezwa kule kwa wale wanaopigana na wao, na tena hayafiki, na yakifika yafika athari yake dhaifu. Lakini huku kwa watu ambao hawahusiki chochote na vile vita wapelekewa 80%. Kwani kuna siri gani hapa? Kwa nini iwe hivyo? Mafahamu sio? Kwa nini iwe yaelekezwa hivyo na ili mwaliona nyinyi kwa macho yenu? Sasa chukulia kwa mfano wewe wamweka mtu kama huyu ni waziri, na haya makombora yakipigwa katika zile nchi, wale ambao ni raia wa zile nchi katika Rafidha wafurahi kuwa nchi yao yapigwa, kwa sababu wala yao haiko na ile nchi yao, iko na wale ambao wanaopiga wale. Na hili ndio liko kwa Ikhwan Muslimin leo, kama sikukosea ni Kuwait, wameshika sijui wanasiasa wangapi ambao wahusika katika kuwa na wala na Iran badala ya nchi yao Kuwait. Wamekamatwa leo watu watano sio sita wamekamatwa, na kila siku wasikia mambo kama haya. Yani mtu yuko katika nchi hata moyo wake hauko na wao. Sasa ndio mfano wa hawa, ukamchukua mnasara wewe, kile kitakachotokea baina ya nchi ya Kiislamu na nchi ambayo ina wanasara, yeye atakuwa moyo wake uko kwa nani? Uko kwa wale. Siri zote ambazo ziko ndani ya hii serikali atazitoa zipeleke kule, kwa sababu wala wake hauko na nyinyi. Nafikiri mwanifahamu nini. Na ndio leo inavyotokea. Leo mtu aweza kushangaa kuwa mbona huyu ni raia wa nchi fulani katika hizi nchi za Kiarabu, lakini wafurahia wao kupigwa. Si wao kupigwa, yeye waona yeye ndio yuwapiga, sababu wale watu wake, hawa yake na mahaba yake yako na wale, hayako na nchi yake. Yuwatamani ile nchi yake ianguke leo na wale waje hivi. Na ndio maana mwaziona zile video za ajabu kwa watu waruka washerekea kama ni baruti zile za Diwali zile za mabaniani zinazopigwa, wafurahi kila bomu likianguka, hey, hey, kisha wajivuta na video. Mmeona nyinyi? Mpaka zile serikali zikatoa sheria kuwa watakamatwa. Sasa ule mfano mnaouona ule ndivyo unavyotokea ikiwa mtawachukulia wasiokuwa nyinyi ndani yenu, mkawafanya ndio watu mnaowapenda na mkawakaribisha. Ndio maana Umar akafanya hivi. Thumma rawa an Muhammad bin Sirin qala qala Abdullah ibn Utba liyattaqi ahadukum an yakuna yahudiyan au nasraniyan wa huwa la yash'ur, aogope mmoja wenu asije akawa Myahudi ama Mnasara hali ya kuwa hajijui. Kwa hili tu la kuwa moyo wako ukaelekea katika kuwapenda, ukawa fa innahu minhum. Qala fadhanannahu yuridu hadhihi al-aya, tukadhania kuwa yukusudia hii aya, ya alladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. Wa qawluhu ta'ala fatara alladhina fi qulubihim maradun ay shakkun wa raybun wa nifaqun yusari'una fihim, wale walio na shaka katika nyoyo zao na unafiki ukimbilia kwao, ay yubadiruna ila muwalatihim wa mawaddatihim fil batini wadh-dhahir. Hapa kuna qaid muhimu sana, fil batini wadh-dhahir, yani kwa nyoyo zao na kwa dhahiri yao, kwa sababu mpaka iwe ni kufur lazima kuwe na nini? Almuwalat albatini katika moyo. Ama ikiwa iwadhihirisha tu Kwa sababu pengine labda kweli kuna shari itampata. Kwa mfano katika hali kama hii haambiwi kwa mfano nini amekufuru. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, ay yata'awwaluna fi mawaddatihim wa muwalatihim annahum yakhshawna an yaqa amrun min dhafari alkafirin bilmuslimin. Kisha hawa watu wana ta'wil waifanya katika kuwapenda kwao wale waliokatazwa kuwapenda katika Mayahudi na Manasara, kuwa wao wachelea lisije likatokea jambo wale makafiri wakapata ushindi juu ya nani? Ya Waislamu. Fatakuna lahum ayadin inda alyahudi wan nasara fayanfa'uhum dhalika. Kwa hivyo watakuwa wana neema fulani wamewafanyia, wana fadhila fulani wamewafanyia wale Mayahudi na Manasara kama wanavodai, angalau wasalimike watakapopata wao ushindi. Ah, huyu tulikuwa naye, huyu alitupa siri fulani. Ah, kama si huyu bwana sisi mambo tusingeweza kuwafanya sawa sawa. Mafahamu? Kwa yeye watafuta kitu hicho. عند ذلك قال الله تعالى فعسى الله أن يأتي بالفتح. قال السدي يعني فتح مكة. سدي hapa ni فتح مكة. أو أمر من عندي. قال السدي يعني ضرب الجزية على اليهود والنصارى. Amri inayotoka kwa Allah sema ni kule kuwekewa jizya kwa Mayahudi na Manasara, walipo jizya. فيصبح يعني الذين والوا اليهود والنصارى من المنافقين على ما أسروا في أنفسهم من الموالاة نادمين، أي على ما كان منهم مما لم يجد عنهم شيئا ولا دفع عنهم محظورا. Kisha wakao wale waliowapenda Mayahudi na Manasara katika wanafiki, katika kile ambacho walikuwa wamekificha ndani ya nyoyo zao cha kuwapenda wale Mayahudi na Manasara, nadimina, wakawa ni wenye kujuta kwa sababu hakikuwafaa chochote. So wasema labda watapata ushindi, hawakupata ushindi. Kwa hiyo wakaingia katika sehemu ambayo hawakufaidika nayo chochote, bal kana aina almafsada, bali imekuwa ni ufisadi mtupu. Fa innahum fudhihu, wamefedheheka kwa sababu washajulikana. وأظهر الله أمرهم في الدنيا لعباده المؤمنين بعد أن كانوا مستورين لا يدرى كيف حالهم، فلما انعقدت الأسباب الفاضحة لهم تبين أمرهم لعباد الله المؤمنين. سبحان الله، الله سبحانه وتعالى huleta sababu wakadhihirika wale waongo ni akina nani na wakweli ni akina nani. Na hii si katika jambo hili peke yake, katika mambo mengi sana. Aweza kuwa mtu ajifanye yuko pamoja na waumini na waumini hawajui ghaibu, lakini Allah ataleta mtihani. Ule mtihani anauleta Allah subhanahu wa ta'ala ukamdhihirisha kuwa huyu hayuko na nyinyi. Kwa mfano vita vya Uhud, wengi katika wale walikuwa katika nifaq walikuwa hawajulikani, wamejificha katika ule unafiki waliokuwa nao, wadhihirisha Uislamu na kuficha kufuru. Vilivyotokea vita vya Uhud, waliomfuata Ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakarudi naye ni watu takriban wangapi? 300. Kumbe kuna watu 300 tuko nao hapa wako na sisi. Allah akawadhihirisha, akawafedhehesha mbele ya masahaba kuwa wale hawako na nyinyi, si katika nyinyi wale. Kwa Allah huleta mtihani, ule mtihani ukawafedhehesha wale wanaodai madai ya uongo. Na hili nitawaletea karibu pia, haswa katika hili jambo la da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Kuna wangapi ambao hudai kuwa wako pamoja na ahli sunna, nasallallahu thabat, kisha ukaja mtihani ukawadhihirisha kumbe hawa sio katika hawa waongo hawa. Ule mtihani unapokuja Allah akawafedhehesha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala abainisha aliyekuwa katika haki ni nani akabakia katika haki, na yule aliye katika batil akajulikana, ili asije kesho mtu akapata ya kusema kuwa mimi nilikuwa sijui. Lakini Allah akaweka wazi, wakajulikana watu wa haki nani na watu wa batil nani. Na wewe mwenyewe sasa utabakia wataka kwenda njia gani? Wewe mwenyewe wachague ile njia unataka kwenda. Kwa hivyo ikawa zimesimama zile asbabu za kuwafedhehesha wale wanafiki, wakajulikana, waumini wakawajua. Fataajabu minhum, waumini walivyowajua baada ya kupita yale yaliyopita wakastaajabu. Kaifa kanu yudhhiruna annahum minal mu'minin, vipi walikuwa wakidhihirisha kuwa hao walikuwa ni katika sisi, wako na sisi, ni waumini.
Wayahlifuna ala dhalika wayataawalun, kisha waapa bwana, waapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fayatawil fabana kadhibuhum waftirauhum, ikabainika uongo wao na uzushi waliokuwa nao, ukajulikana kumbe hawa jamaa si wa kweli, hawako na sisi. ولهذا قال تعالى ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Huku kustaajabu kwao ni baada ya kuwa wale washafedheka. Sasa na hata leo pia we angalia katika jambo lolote ambalo wewe ulikuwa umesimama kwa roho safi, hata katika mambo yako ya kidunia, kuweza kuwa kuna mtu ataka kukufanyia khiana, mfano katika biashara yako, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakuhifadhi wewe, akakudhihirishia. Sasa ukumbuka, huyu bwana si yule alikuwa akisema hivi, huyu si ni yule alikuwa akifanya hivi, kumbe alikuwa yani. Sasa wewe waanza kushangaa vile alivyokuwa akijidhihirisha sivyo vile ukweli wake alivyo. Sasa sikwambii katika dini sasa. Na mara nyingi watu kama hawa ndio utawaona wajifanya wako mstari wa mbele ili wajistiri wasijulikane, lakini wakafedheka. Ukaona katika mambo jifanye yuko mbele kabisa, katika mambo ya dini yeye yuko mbele, asaidia sukuma gurudumu la da'wa mbele, kumbe ana mambo yake ameyapanga. Zikitokea asbabu za kumfedhehesha, akishafedheheka sasa ndio watu wajiuliza, yule jamaa kumbe bwana yuko hivi, na ulimuona bwana alikuwa yeye ndio yuko mstari wa mbele. Sasa washangaa. Ndio haya mambo ya kustaajabu waumini yaliyotajwa hapa, kuwa wale walikuwa wakiapa wako na nyinyi na kila kitu. Wayaqulu alladhina amanu ahaula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim, tena wakaapa na kutilia mkazo zile yamini zao, innahum lama'akum, kuwa wako pamoja na nyinyi. Habitat a'malum fa asbahu khasirin. Kisha hapa kataja sababu nuzul, insha Allah taala itakuja kueleza. Waqala Muhammad bin Ishaq fakanat awwalu qabilatin min alyahud naqadat ma bainaha wa bain Rasul sallam Banu Qainuqa. Tutakuja kuzungumzia sababu nuzul ya hii aya insha Allah taala, au hizi aya katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Naona wakati umesonga sana, subhanallah, wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka.